Mimi nataka unisaidie kitu kwa sababu pia uko kwenye kitengo cha habari. Nyinyi ni wabunifu sana pengine, na sisi tunajifunza pia kutoka kwenu kwa namna ambavyo mko kwenye hivi vitengo hivi. Kile ambacho amekifanya hii leo Alikamwe ni nini ile?
Anatafuta furaha.
Inaleta nini kwenye kitengo chenu cha ubunifu kama wanahabari kwa maana ya maafisa habari nyinyi?
Ile yeye hajafanya kama ubunifu. Yeye ile anatafuta kujifariji. Yaani anaona kwamba akienda kufanya usafi pale KMC Complex kidogo atapata amani ya moyo. Hivi usha kushikwa na kitu hapa? Wanaitaga nini ile? Sio wanatumiaga lugha gani?
Au kijiba cha roho?
Sio kijiba. Kijiba si wivu.
Kiungulia.
Sio kiungulila.
Au kinungunungu.
Kini wana sijajua, nikikumbuka nitakuja kusema. Yaani kuna kitu kinakushikaga hapa.
Kama kinakukaba.
Kihoro.
Ah, kihoro.
Ushajua na kihoro? Ushashikwa na kihoro? Ukishikwa na kihoro bwana, unaweza yani ukitaka kulala shida, ukinywa maji shida, ukitembea yani unaweza ukatamani sasa kihoro kimekushika, kuna muda unaweza kutamani ushike tu simu uangalie magame, lakini pia inakuwa ni shida. Kwa hiyo anachokifanya Alikamwe pale kile ni kihoro. Yaani sio kwamba eti ni ubunifu. Kile ni kihoro cha kupigwa goli 3 na Tabora United. Ndio kinampelekea mpaka aenda kusafisha uwanja.
Sawa.